Tazama Bwana yuko na bisha. Tazama Bwana yuko anatuonya na kutushauri ili kwamba tumgeukie, tumjie. Mtu atakayesikia sauti ya Mungu na kukubali, Bwana ataingia ndani yake. Lakini Bwana hawezi kuingia mahali palipo vinyago vya shetani. Kwa sababu gani? Hakuna mtu awezaye kuwatumikia mabwana wawili. Itakubidi umupende huyu na kumfurahisha shetani wa mameshe na kumghadhibisha Bwana Mungu aliyetuumba kwa natirele yake. Lakini Bwana anabisha mlango, anapiga hodi kwenye mlango wako, ili kwamba unaposikia sauti hii ufungue mlango wako, ili Bwana aweze kuingia ndani ya maisha yako, akufanye kuwa kiumbe kipya, naye atakupatia taji ya uzima wa milele, naye atakuketisha katika kiti cha enzi cha baba yake, kama vile naye Bwana Yesu aliposhinda temptation za shetani, aliposhinda Bwana Yesu majaribu ambayo shetani alimjaribu kwamba fanya jiwe kuwa mkate, jitupe chini, ili Bwana akuagizie malaika wake wakushike usijikwae, kwamba ni abudu nitakupa hii miliki yote ya dunia, hivi vyote vitu vyote nitakukabidhi navyo. Lakini kwa sababu Bwana Yesu alimshinda, ndiyo maana Bwana Mungu alimketisha kwenye kiti cha enzi. Naye Yesu ametuambia tukishinda haya majaribu yote ya shetani, tukijikana kwa ajili ya Kristo, tukifanyika viumbe vipya katika Bwana Yesu, atatuketisha katika kiti cha enzi kama vile alivyoketishwa naye baada ya kushinda, aliketishwa na babaye kwenye kiti cha enzi. Jambo gani zuri kama hili, kuketishwa kwenye kiti cha mfalme wa wafalme Yesu. Eti naye aliye na sikio na asikie mashauri haya, na asikie maono haya, na asikie maonyo haya, ili aweze kutubu na kurekebisha mambo yake. Weka sawa mambo yako ya rohoni na mwilini, maana huyo mwili ambao uko na uharibu hivyo ndilo hekalu Roho Mtakatifu anakaa ndani, lakini amekataa, hawezi kukaa mahali palipo vinyago vya shetani. Bwana Yesu atusaidie. Yeye aliyo na masikio asikie injili hii na kurekebisha mambo yake, maana si neno langu bali ni neno litokalo kwa Roho aya anayeyaambia makanisa, anayeliambia kanisa lake kwamba litubu na kurekebisha mambo na kujitayarisha na kujitakasa. Ndipo neno la Bwana lilikuja likituambia likisema katika kitabu hiki cha Mathayo sura 21 mstari wake wa 28 hadi 32, neno linasema, lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili, akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu. Akajibu akasema, naenda, naenda bwana. Asiende. 30. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema, sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia, ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba watawatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, ninyi msimwamini, lakini watoza ushuru na makahaba walimwamini, nanyi hata mlipoona hamkutubu baadaye ili kumwamini. Bwana tusaidie sana. Ndipo neno la Bwana lilinikumbusha likasema kwamba wakati fulani Bwana alinifunulia Watu wengi walikuwa kanisani wakiwa tu wamekaa wakigaagaa kwenye matelefone. Ndipo mama mchungaji yule alikuwa akiwaambia kwamba hakuna tatizo, wako bize na matelefone, wako bize na matelefone akilini mwao, hawataki kusoma neno, hawataki kusikiliza wahubiri, hawataki kusikiliza mashauri ya Mungu. Wako bize, wako bize, wako bize na kuchati na matelefoni. Wakati ule wale watu walikuwa wakiambiwa na mama mchungaji kwenye kanisa, wako bize na telefoni. Ipo Bwana akanikumbusha, je, haukumbuki kwamba kulikuja mtu akasema, akapaza sauti kwamba inakuja siku ambayo watu watazilaani tumbo zilizowazaa? Nikasema ndiyo. Nikakumbushwa hilo neno, nikalikumbuka. Eti kwamba wale watu ambao walioambiwa ni hawa watu wako makanisani, wakaambiwa kwamba inakuja siku ambayo watu watazilaani tumbo zilizowazaa. Ukikumbuka namna Ayubu wakati alipatwa na majanga yale na majeraha yale na maumivu makali yalimliza, yakasababisha Ayubu kuanza kusema. Alisema namna gani? Alilaani naye, alilaani siku ya kuzaliwa kwake, akalaani ile siku ambayo aliyozaliwa. Ayubu akalaani waliopeleka habari kwa babaye kusema kwamba kumezaliwa mtoto mwanaume. Ayubu akalaani, akasema ni akalaani yule midwife ambaye ni msaidizi aliyesaidia mamaye wakati anazaliwa. Ayubu akalaani hata mwanga ulioangazia wakati ule anazaliwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Alilaani kwa sababu ya nini? Je, ni furaha? Ni machungu, ni maumivu ambayo yalisababisha Ayubu kulaani siku aliyoizaliwa. Akasubutu kusema kwa ajili ya uchungu kuwa mwingi ya kwamba ingelikuwa heri, ingelikuwa vema angalifia katika tumbo la mama yake kuliko kuzaliwa kuja kuona machungu hayo. Unasikia uchungu huu ambao mtu anajitakia kwamba mimba yake ingeliangamia kabla ya kuzaliwa. Uchungu huo hakuna ambaye atasema kwamba hakujua, hakusikia. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana akanikumbusha ya kwamba huu uchungu ambao nakuja kwa ulimwengu watu wafikie kulaani tumbo zilizowazaa. Ndipo wakati mtu yule alilalamika akisema na watu wanao kuwa makanisani na ambao wako wanasikia neno la Mungu kila itwayo leo, hawakulijali hilo neno, wakasema kwamba zilani tumbo za mama ndo nini. Lakini wakati mtu yule alizidi kupaza sauti yake akisema hilo neno, ndipo Bwana alinifunua macho. Hilo neno niliweza kulisahau, sikulisema kwa kipindi kile, lakini nakuja kulisema kwa kipindi hiki, maana ndipo Bwana ananikumbusha nalo. Akanionyesha mtu ambaye alikuwa katika duka, alikuwa mbali sana na yule mtu ambaye alikuwa akilipaza lile neno akilisema. Yule mtu Bwana akanionyesha alikuwa mbali, alikuwa dukani, alikuwa akiuzisha biashara kwenye duka ambalo alikuwa ameajiriwa ndani. Akapita nasikia hilo neno kwa mbali, akapita na nyanyuka mara moja, ndipo akapita na enda. Alisikiliza vizuri hilo neno, ingawa alikuwa kwa mbali, lakini akawa kama vile smako imemvuta, akapita na simama na kunyanguka kwenye lile duka na akafunga. Akapita na sema, je m'en fous, hata kama huyu mwenye duka atakuja kunitombokea kwamba kwa nini sikuuzisha, na ni wakati wa kuchuruza ambao uko busy, ni wakati wa makastoma, wakati wa wateja wakuja katika duka na kununua. Akasema sijali kama atakuja kunitombokea atomboke, lakini na kama ataniachisha kazi aliyoniajiri mimi, naamua kuiacha hii kazi ya kuuzisha kwenye shope, kwenye duka, bora niende nikasikilize hili neno mahali linatoka, ili niweze kutubu maisha yangu. Nimejitambua kwamba mimi ni mwenye dhambi, kuliko nije kulia na kusema kwamba nianze kulaani tumbo la mama aliyenizaa.
Kwa ajili ya uchungu ni afadhali nipite na komboa muda, niachishwe kazi, bora niende nikatubu. Ndipo nikamuona yule mtu alitoka dukani akaenda mara moja katubu. Lakini waliokuwa kanisani na yule mama mchungaji na wengine waliokuwa pale kanisani kwenye uwanja hawakulifata hilo neno, hawakulifata hilo neno, hawakulijali, ingawa ndio walikuwa karibu sana na yule mtu ambaye alikuwa akisema hivyo. Wakalipuuzia, wakalipuuzia. Lakini nakuhakikishia makahaba, neno la Mungu linatuambia ya kwamba watangulia walio makanisani. Ndiyo maana ya hilo neno ambalo Bwana aliwahi kunionyesha, akanionyesha yule kuwa mbali akiuzisha kwenye duka, alipiga mbio akaamua kuacha kazi, akaenda kufata lile neno na akatubu akaokoka. Mwana wa Mungu, umeibiwa mara nyingi kwa ajili ya dhambi. Acha dhambi, acha vipodozi, acha perike na mesha na wigi, acha kuvaa makola na mengineyo ambayo hayawapasi wana wa Mungu kuvaa. Umeshindikana, umefanya moyo wako kuwa mgumu, umekwenda kushupaza shingo lako. Lakini nakuhakikishia ya kwamba makahaba watawatangulia walio kanisani, maana walio kanisani wengi wamekuwa wafana, wamekuwa wajuzi wa kila kitu. Wanasema ya kwamba tunajua maneno ya Mungu depuis zamani, lakini hayatakuokoa. Kuyazoea maneno ya Mungu sio vizuri. Mungu hazoeleki mpendwa, na neno lake halizoeleki, maana kila wakati na kila dakika linakuwa jipya. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mtu anaweza kusoma neno la Mungu ukasikia kama vile ndo mara ya kwanza linahubiriwa, na kumbe linahubiriwa gahubiriwa. Ndio maana neno la Mungu sio la kuzoea eti Mathayo hasumbui, hili neno halisumbui. Hapana. Neno la Mungu kila itwayo leo ni jipya na ni tamu kwa wale ambao wanajiandaa kwenda katika uzima wa milele. Neno limesema ya kwamba eti hawa watu ambao wako makanisani wanafananishwa na hawa ambao wanatumwa na Mungu, wanaambiwa na Mungu, wanasema hey, tuko miaka mingi kanisani. Kuwa kwako miaka mingi kanisani hakutakuokoa, kama vile kujutia dhambi na kuiacha. Eti mfano huu Bwana Yesu amenipatia nikuambie kwamba kulikuwa mtu aliyetuma mwanae. Wa kwanza akasema ataenda. Ndivyo walio makanisani wanajidanganya wakisema kwamba tunajua neno la Mungu, na hili neno litatuma wengi wanaangamia na kuukosa ufalme, kwamba mimi nitafanya mambo yangu, kisha nikiona ninakuwa mgonjwa kitandani nitatubu mara moja na nitapita naokolewa. Hasha, unajidanganya. Mungu hazihakiwi. Alipandalo mtu ndilo atakalolivuna. Mungu hakuwagi anachezewa namna hivyo mpendwa, na Mungu hakuwagi anadanganywa wala kuzihakiwa. Mungu anajua mpango wako, lakini wewe haujui mpango wa Mungu. Unaweza kusema nitagonjwa, nitatubu. Ukatubu, kumbe umetambuka mstari wa neema, ukatupwa jehanamu. Unaweza kusema nikitaka kukufa nitatubu na kuacha mambo yangu, kumbe utakufa kifo cha ghafla. Kuna watu wanalala wana amuka walishakufa, sasa walipata nafasi ya kutengeneza. Kila wakati jiweke tayari, tengeneza wakati unasikia sauti hii. Chukua uamuzi kama yule dada aliyekuwa katika duka alivyochukua uamuzi akaokoka pale pale. Haujui atakayozaliwa baada ya minite 10. Bwana Yesu atusaidie sana, ya kwamba huyu aliyeamini, huyu aliyesikia akatumwa akasema nitaenda, nitafanya. Huyu wa pili akasema sitaki. Ndio hawa tuko tunawaona wanafanya mambo ya ulaghai mabaya. Wakaja sasa kuipatia neema, wanasikia sauti mara moja, wanapita wanakengeuka, wanapita wanatubu. Bwana Yesu atusaidie, kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, anawaambia acha dhambi, acha mapambo, acha vipodozi. Aliwaambia ukweli na haki ya Mungu ambayo haita vile vitu ambavyo Mungu havitaki. Ati hamkumwamini, mlimgombeza, mlimupiga mawe, mlimwatake, mlimshambulia, mlimwambia matusi, mlimwambia kwamba hafai, mlimwambia kama ni mtu ambaye hajui mambo ya uzunguni. Lakini huo uzunguni utakupeleka wapi? Utakupeleka jehanamu. Ndiyo maana sasa Unafurahia mambo ya uzunguni. Kuko wenye walianza mambo ya uzunguni hivi wamesha tulia, wanaona kama vile uchafu. Bwana Yesu atusaidie ili kwamba makahaba wasije wakatutangulia katika ufalme wa Mungu. Jamani, linauma neno hili, linauma, linauma, linatisha. Watoza ushuru ambao wako wananyang'anya watu, wana abuse watu, wanawafanya watu vibaya, majambazi wasije wakaokoka mbele yako mwana wa Mungu ambaye uko unasikia hii sauti. Watakaopita njiani wasikuja kukutangulia kuacha vinyago, na wewe uko unalisikia kila itwayo leo kanisani, kwenye mitandao, kwa dhamiri zako. Mwana wa Mungu, sikia neno la Mungu na utubu na uweze kujirekebisha maadamu Bwana angali anapatikana kwa kiti cha neema ili aweze kukusamehe. Bwana kaniambia tusome katika kitabu cha Marko Mtakatifu sura 8 mstari wake wa 36 hadi 37. Tunasoma kwa jina la Yesu. Kwa kuwa itamfaidia mtu nini kupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Amina. Mwana wa Mungu, acha ubishi. Itakufalia nini wewe hivyo vipodozi, hayo mameshe, hayo mawigi, hayo mahereni, hizo rangi mdomoni, hayo mavalio mabaya? Itakufalia nini wewe ikupeleke katika moto wa jehanamu, uje upate hasara ya kuangamiza nafsi yako, mwana wa Mungu, kwa ajili ya vipodozi? Itakufalia nini kupata ulimwengu huu wote wote wote, lakini uje kukosa uzima wa milele? Itakufalia nini mwana wa Mungu? Acha mara moja, acha mara moja na utubu na urekebishe mwenendo wako na umwambie Yesu aje akae maishani mwako. Mkaribishe Yesu maishani mwako pangali muda, maana kuna wakati utamtafuta naye atakuondokea, atakukalia kimya, wala hatakujali. Utamuita, utamlalamikia, lakini naye atakucheka wakati wa msiba wako. Bwana Yesu atusaidie na Bwana atutie nguvu. Shalom, shalom.